Thalithan, jambo la tatu, atharu wa uqubatu almaasi, athari na adhabu za maasi, ala ahliha fi nnar, kwa watu wake motoni. Mpaka motoni kuna adhabu za maasi. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum, qu anfusakum, zilindeni ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na jamaa zenu pia okoeni. Qu anfusakum wa ahlikum naran, okoeni nafsi zenu na jamaa zenu na moto. Waquduha an-nas wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndio kuni za ule moto ni watu na mawe. Alaiha, na juu ya moto huo, malaikatu, kuna malaika wenye kulinda moto huo, tena ghiladhun, ni wakali sana, shidadun, wenye nguvu sana. La ya'suna Allah, hawamwasi Allah, ma amarahum, katika yale ambayo ameamrisha wao, wayafaluna ma yumarun, na wanafanya na kutenda yale ambayo wameamrishwa. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudhan wa zafiran, taghayyudhan wa zafiran. Anasema Allah, idha ra'atuhum, pindi moto ule moto utakapowaona wao watu waovu, min makanin ba'idin, kutokea katika sehemu ya mbali, mahali tangu mahali ya mbali, moto tu ukiona watu waovu wanakuja motoni, sami'u laha, basi wao watu wa motoni, watu waovu watausikia huo moto una taghayyudhan, hasira yake, watausikia hasira yake kali. Wazafira hii yani mgurumo, watasikia mgurumo wake mkali sana katika sehemu ya mbali sana, kabla hata hawajaingia katika huo moto. Sami'u laha taghayyudhan, taghayyudhan, watasikia hasira yake kali, kadhalika wazafiran, na mgurumo wake utakuwa na mgurumo mkali sana zaidi hata ya radi, watasikia mgurumo wake. Amma almaasi, ama maasi allati ambayo yuaqabu ashabuha fi nnar, ambao wanaadhibiwa nayo madhambi hayo watu wake katika moto. Faminha, miongoni mwa hayo ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah, ni sababu ya watu kuadhibiwa katika moto. Wanifaqu, na unafiki. Walistihzau billahi wa ayatihi, na kufanyia istihza, kufanyia yani kejeli na kutweza aya za Allah na aya zake, Allah mwenyewe na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, wa shar'ihi, na sheria yake. Ikawa mtu anafanya istihza. Na saizi katika hii mitandao ya kijamii hakuna jambo la kufanya istihza isipokuwa dini ya Allah. Kila kitu watu wafanya istihza ya dini. Ukiingia katika ma YouTube, ukiingia katika ma status, watu wafanya istihza na dini. Mara mtu afanya istihza na swala, mara afanya istihza si na mbuzi. Mbuzi kama saizi wataandika mbuzi kapanda katika mabati, atasema hatushuki mpaka mfungo tatu ipite, nataka mtu chinje. Yani vitu kama hivyo, yani kufanya istihza. Au ahaduha, au moja kati ya hizo. Wa tarku salati, na kuacha sala, au at-tahaun fiha, au kuzembea katika hiyo sala. Yote inaingia katika nini? Adhabu siku ya watu wake katika moto. Jambo jingine, qatlu nafsi almu'minati, kuiua nafsi ya Muislamu bighairi haqqin, pasina na haki, ni dhambi katika madhambi makubwa sana. Bali baadhi ya wanachuoni wameenda kwa afwan, baadhi ya maswahaba wameona kuwa hakuna tauba, hakuna tauba kwa mtu anatakayemuua Muislamu mwenzake, hakuna tauba. Mmoja kati yao ilikuwa ni Ibn Abbas, kisha baadaye akaona basi tauba iko sawa, kwa sababu aya ilipokuja imekuja kukemea. Ndio hapa Allah akasema, qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, wa man yaqtulu mu'minan mutaammidan, na yeyote atakayemuua Muislamu wa maksudi, yeye kafikia hapo tu, lakini aya inaendelea, wa man yaqtulu mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha, malipo yake ni moto wa jahannam, atakaa humo milele. Adhabu ya ngapi? Ya kwanza. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na Allah atamghadhibikia. Adhabu ya ngapi? Ya pili. Wa la'anahu, na Allah atafanya nini? Atamlani. Wa a'adda lahu adhaban ghalidhan.
Na Allah atamwandalia adhabu kali yenye kuumiza. Ya ngapi? Ya nne. Kwa wakaenda baadhi ya masahaba kwa mwenye kuua nafsi ya Muislamu kwa makusudi hana tauba. Leo jambo la kuua limekuwa jambo sahali, jambo jepesi. Mtu kakuibia dafu tu anchoma kisu. Sijui watu wangombana, pengine watu wote wawili wanawake zao, ati wagombana, wagombania kimada, ngisha wewe nitakuua wewe, ngisha mwenzake amuua. Si hivyo? Au watu wankwenda huko wanaangalia magoma marusha roho, ngisha baadaye mtu wewe nitakuua wewe, si mara mtu ageuka hivi ona mwenzake apapatika kama kuku, kashampiga kisu kweli, kashamuua. Yani ilikuwa ni jambo kama jepesi jepesi tu, jambo la hatari hatari sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuondoka Al-Kaaba ni jambo jepesi na dunia yote kuliko kufanya nini? Kumwaga damu ya Muislamu. Usimwage damu ya Muislamu. Kwa ni jambo la hatari. Na siku ya kiyama watu watakapofufuliwa, yule aliyeuawa yule atakwenda na damu zake vile vile siku ya kiyama mpaka mbele ya Allah. Kisha ataambia Allah, atamwambia ya Rabbi, ee Mola wangu mlezi, isaluhu, muulize huyo, lima qatalani, kwa sababu gani ameniua mimi? Muulize mbele ya Allah. Yule aliyeua atakuwepo na yule aliyeuliwa atakwenda kumshtaki mbele ya Allah. Muulize kwa nini ameniua mimi mbele ya Allah. Wewe unajibu gani? Wamuua mwenzako kwa dafu, wamuue mwenzako kwa shilingi 100 au 200 au hayako si yako. Wamuue mwenzako hata kwa sababu tu mwangalia rusha roho pamoja, pengine kakukanyaga tu, na wewe ati akili za kibangi bangi unaenda kumuua mwenzako. Wala bangi kisha wala mihogo michungu, watafuta kuwa chizi wewe. Hiyo mihogo yenyewe nayo ina sehemu katika sumu, wasema tena michungu, afadhali angalau sisi tuangalau tuichusha, si ndivyo? Tuipunguza makali. Wewe uchushi wala hivyo hivyo. Sasa unaenda kumuua mwenzako, hatari wallahi, utakwenda kujibu siku ya kiyama. Na hii aya zote adhabu hizi zitakwenda kuandama siku ya kiyama. Ndio maana nyinyi chukueni yoyote aliyemuua mwenzake Muislamu pasina na haki, anaishi na gogoleko la moyo, yani hana raha, aishi kama mwenda wazimu. Watafuteni wote walioua, aishi maisha ya fujo. Na mara nyingi si sana, lakini mara nyingi kama hakutubia na kurudi kwa Mola wake, naye huwa auawa, au si kweli? Mara nyingi naye huwa auliwa au ajiua kwa ile wasiwasi wa moyo, na wala hawezi kuishi na raha abadan mpaka dunia itamalizika. Yule aliyeua hawezi. Utakwenda kuulizwa siku ya kiyama, si ndio hivyo? Waua tu. Jambo nyingine, aklu riba, kula riba. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, alladhina yakuluna riba, wale wenye kula riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wale wenye kula riba la yaqumun, hawawezi kusimama abadan, milele, illa kama yaqumu alladhi, isipokuwa ni kama yule atakayesimama ambaye yatakhabbathu ash-shaytan, aliyezogwa na shetani, min almas, kwa mguso wake, mguso wa shetani. Amepata masi ya kishetani. Mtu akipata masi ya kichagawa, yani halipi atalisimamia, hawezi kulisimamia lolote. Basi ndio hivyo mwenye kula riba. Kadhalika jambo jingine, alkalamu bima yuskhitu Allah, kuzungumza maneno ambayo yanamkasirisha Allah, haifai. Mtu ataadhibiwa katika moto. Fil hadithi, imekuja katika hadithi, wa innal abda, hakika ya mja, la yatakallamu bil kalimati, atazungumza neno moja tu katika uchukivu wa Allah, min sakhtillahi, katika uchukivu wa Allah taala alikuwa ametukuka. Aongea lakini lile neno lamchukiza Allah, lamkasirisha Allah, lakini yeye la yulqa laha balan, yeye halimpitii katika akili yake, anaona ni jambo jepesi tu, halimpitii katika akili yake. Aona mimi nazungumza jambo la rahisi, kumbe ni jambo zito mbele ya Allah, lakini aona nini kwani, mimi nazungumza jambo dogo tu. Akaa pale katika umma watu achekesha watu, kumbe ni jambo la mkasirisha Allah. Yeye aona achekesha watu wafurahi, anaona watu wafurahi. Sisi sijui nini tutakata rufaa kwa Allah, sijui nini sisi tutakwenda cheza na malaika. Yani anaona ni jambo jepesi tu, hata huo moto wenyewe sisi tutauzima. Yani aona ni jambo jepesi tu, yeye hajui. Kumbe lile neno alozungumza, yahwi biha fi jahannam, linamporomosha kwa neno lile Kupitia neno lile katika moto wa Jahannam. Yeye hajui, anaona jambo jepesi, viongozi washacheka, wakubwa na matumbo yao washacheka, tayari atagewa pesa pale kwa sababu inaitwa chawa. Na ile chawa ni hatari sana. Wanasema vijana chawa, mwajua chawa ni kama ufuatilia mitandao, wambea, yani wale waje kujipendekeza pendekeza. Wasema ule uchawa ndio saratani ambayo saizi inawaua wasomi. Waweza kuta mtu ana PhD lakini kapanda bajaji, hana pesa hata daladala, na mikoba yake na malaptop yake, lakini chawa ana gari kubwa, kubwa. Kwa hiyo hawa machawa hawa wana tabu sana. Mtu anaweza akasimama mbele ya viongozi akazungumza maneno ya hovyo hovyo kabisa kwa sababu ya kutaka tonge yake, au kwa mkuta mtu yuko Makka kule katika Al-Kaaba afanya mambo ya hovyo kabisa na mambo ya kijinga jinga, wala hajali. Aweza akazungumza maneno ya hovyo, maneno ambayo akashifu dini, lakini hajali. Kumbe hajui ile neno linamtumbukiza katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo uchawa, wanasema vijana, ni katika saratani ambayo inamaliza nani? Wasomi. Mtu anaweza kuta ni chawa hajasoma, yaani kafika darasa la 4 hajui chochote, lakini ana majumba na mapesa mingi. Msomi ana PhD, hata gari hamiliki, ile nyumba pengine hana, apangisha. Ni saratani ambayo inamaliza nani? Wasomi. Tutoke huko. Kwa hiyo mtu achunge, asione ni neno tu aongea. Kabla hujaongea, al-aqil, mtu mwenye akili, kabla hajaongea kwanza apima ile neno nitamrithisha Allah, sitomchukiza Allah, ndo anafanya nini? Anazungumza. Akiona ni jambo ambalo litamchukiza Allah, atafanya nini? Anyamaze, asiongee. Kwa kumalizia anasema almar'atu, kadhalika mwanamke, tukthiru la'na, yule mwenye kukithirisha kulaani. Yeye kila wakati laana we, ulaaniwe we, liangalie hilo jicho kama shelisheli, liangalie jicho kama sufuria, yeye alaani tu. Hakujapikwa alaani tu. Jina dume gani hili? Jina dume suruali. Ushafahamu? Yeye atukana tu. Kadhalika watakfuru al-ashir, na mwanamke ambaye mwenye kukufuru, yani kupinga zile ihsani za mume wake. Al-ashir ay az-zawj, mume wake, ihsani za mume wake anazipinga. Kivipi? Ataelezea fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka katika hadithi Ibn Umar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya ma'shara an-nisa, enyi kongamano la wanawake, enyi yani wingi wa wanawake, jopo la wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka sana, wa akthirna al-istighfar, kadhalika kithirisheni sana kuomba istighfar, kuomba msamaha na kurudi kwa Allah, kufanya toba. Fa inni, hakika mimi, raaitukunna akthara ahli an-nar, hakika mimi niliwaona nyinyi wingi katika watu wa motoni, alipokwenda Isra na Miraji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat imra'atun minhunna jazlatun, akasema mwanamke kati yao ambaye ilikuwa ni jazla. Jazla maana yake mwanamke mwenye akili, kwa sababu jazl maana yake ni yule al-aql, ni ile al-aqlu wal-waqar wal-rai, ni ile akili na utulivu na rai, maono. Maana yake mwanamke mwenye busara akaongea, akasemaje? Wama lana ya Rasulullah, na tuna nini sisi wanawake, mjumbe wa Allah? Akthiru au aktharu ahli an-nar, tuna nini sisi wanawake mpaka aktharu ahli an-nar, tuko wingi katika watu wa motoni. Kwa nini? Tumefanya nini sisi? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tukthirna al-la'n, nyinyi mnakithirisha kulaani. Kitu kidogo anamlaani. Na mzazi unapomlaani mtoto wako anazidi kuwa mtundu. Mtoto mfahamishe, muombee dua jioni, muombee dua, akifanya kosa muombee dua, Allahu yahdik, Allah kuongoze, aslahaka Allah, Allah kutengeneze, jazakallahu khairan, barakallahu fik, hadakallah, vitu kama hivyo, muombee dua mtoto, wala usimlani. Na akiona amefurutu ada, mpige katika pigo ambalo halitoleta madhara, mpige katika makalio yake, na jiepushe kumpiga kichwa. Tena mpige bakora zisizidi 10, lakini kwa kosa ambalo amelikariri sana na wewe ushamfahamisha sana, si kosa tu, kila kosa unampiga, unamfanya awe nini? Nunda. Kadhalika watakfurna al-ashir, akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnakufuru waume zenu.
Zile ihsani anazofanyia waume, mwanamke mfanyie ihsani miaka 20 ya ndoa ulioishi nayo. Njoo mkosee sekunde moja tu katika maisha yako, yote ataona mambo ya kijinga uliyomfanyia. Jumba gani jumba bovu, nguo gani ulonunulia dira lako bovu hilo za kutupia sasa kwenye uso. Maisha gani mnaoishi? Mtu wenyewe ukiamka wanipa 10,000 tu tayari, 10,000 basi shukuru, wenzako hata 10,000 upewe. Na sasa hivi katika maisha yalivyobadilika jamani, katika jamii zetu, ili mwanamke aone kuwa wampenda umfanye nini? Umpe pesa. Si kweli, mapenzi si pesa, na wala pesa haileti furaha katika nyumba. Uweza kuwa na mapesa tena ikawa nyumba ni moto ya waka, na ikawa hamuna pesa, lakini mnaishi kwa upendo na huruma. Sasa mwanamke yote ya miaka 20 uliyotenda wema, sekunde moja tu ukimuudhi, yote asahau. Enda anaweza kafunga kibwebwe, basi njoo tupigane huko, njoo tupigane kwa Gabon. Sasa akupiga piga tena, haya mamengwa basi yaishe yaishe, aweza akakuanza. Lakini baadhi ya vijana nao ukimwanza maliza kupiga magumi kweli kweli kama teso. Ndikisha kumpeleka polisi, mwanamke aenda polisi ana nundu hilo, amevimba moto, ametolewa manundu na mume wake. Baada ya hasira zishatoka, haya tushasameheana, lakini mshatoa nini? Manundu. Mwataka mfikishane huko? Msifikishane huko. Hii ni kutokana na nini? Mwanamke anakufuru ihsani ya mume wake. Kuwa mwingi wa ihsani. Chunga ihsani ya mume wako, usikufuru ihsani hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahli an-nar, watu wa sampuli mbili ni katika watu wa motoni. Lam arahuma, mimi sijawaona sasa hivi, yani katika zama zake anakusudia, sijawaona. Qaumun, watu wa kwanza ni watu ambao ma'ahum siyatun, wana mijeledi, yani wana bakora, sauti, wana bakora zile mijeledi ile ambayo inatengenezwa kwa ngozi au bakora tu wako nazo. Kaadhnabil baqar, ambazo bakora hizo ni kama mikia ya ng'ombe. Yadhribuna biha nnas, wanaipigia mikia hiyo watu, wanawatandikia watu, wanawapiga. Na hawa ni watu ambao wamepewa mamlaka katika dola au katika nchi, ikawa sasa wanawatandika watu ima kwa bakora au kwa marungu yao. Hizi ni katika dalili za kiyama ndogo ndogo zile, na zishatokea. Wanisaa kadhalika, na wanawake ambao kasiyatun ariyatun, wamevaa kasiyatu, wamevaa wanawake waliovaa, lakini ariyatu, lakini kama wako uchi. Jina jike limevaa lakini likipita liko uchi. Apita mwanamke akipigwa na mwangaza, unaona yote aliovaa, kufuli yake aliovaa, ile alofunikia mambo yake yote wayaona kifupi, yuko uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja wanawake hao, na ndio zama zetu hizi. Ili wewe usifike na uwe Miss Tanzania mpaka wafanye nini? Uende uchi. Yule anayekwenda uchi sana ndo apata Miss Tanzania. Kila wewe ukienda uchi zaidi ndo Miss Tanzania. Na kila ukijihifadhi ndo ambiwa wewe wanuka moshi, wanuka jasho, kwa sababu kajihifadhi. Na anuke. Lakini kwenda uchi ndo uzuri. Na vijana jike mingi sana unaona jitu likienda uchi ndo hilo limependeza. Uchi wa mnyama. Na Mtume ametaja haya. Kadhalika mumilatun mailatun. Hii ina maana nyingi. Moja katika hizo mumilatu maana yake wanaopotoa wanawake wao, mailatun na kuwapotosha wanawake vile, au wamemili akili zao kwa wanaume na kuwapotosha wanawake wao katika mavazi, katika mienendo, katika malezi pia. Ruusuhunna, vichwa vyao, maana yake kusudia nywele zao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaasnimatil albukhti, vichwa vyao nywele zao, kaasnimatil bukhti almaila, ni kama yani nundu lile la ngamia zilizopinda, ni kama nundu la ngamia lililopinda lile nundu walifahamu. Kwa nywele zao zimekusanyika kama nundu la ngamia lililopinda, maana yake nywele ziko juu kama mshare au kama mnara, lile nundu la ngamia. Na hii sasa hivi ndugu zangu Waislamu ni kama ipi? Wanaita vipi? Help me, nisaidie mimi sina nywele, vinywele vyangu mpilipili, nitie help me. Ndio maana yake, kwa sababu help me ni Kiingereza, maana yake help me, nisaidie mimi, si ndivyo? Saidni, nisaidie mimi. Kwa hiyo ina maana atia lile ana nywele zake hizi zetu za pilipili manga hizi ambazo zenda juu tu, hazianguki, sawa, na wala si aibu, ndio Allah katuumba.
Na hata Masihi Dajjali katika sifa alizomsifia nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa na nywele kama hizi zetu, pilipili manga za Kiafrika. Sawa. Sasa mtu ana nywele kama hizi za Kibantu, basi aona tabu, na mimi nataka niambiwe na nini lile bolingo. Kwa hapa bolingo laingia, labda ile bolingo lisuke uke na mume wako ndani, haina shida. Na wanawake hao ni wachache sana wanajipendezesha kwa wanaume zao, kwa waume zao nakusudia. Wanawake wingi wajipamba watoke wasifiwe nje. Wamuona yule bwana, kajaza bwana, Allah amjazie, si amjazie katika kheri, amjazie kwenye mambo yake. Katufurahisha sana leo vile alivyopanda utakikanavo. Huu ndio uhuru, tupiganie uhuru wanawake. Ati kwenda uchi ndio uhuru wanawake? Hakuna uhuru. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja wanawake hao wenye kuvaa mahelpimi, aka nini? Akawatabiria watakuja, ndo hayo, wataweka mabolingo, ndo hayo. Na bolingo maana yake si haramu, lakini ulifanya kwa mume wako ndani, usitoke nje na mbolingo wako. Ajabu sana sasa, wallahi ajabu, yani muda ulikuwa atosha. Hey. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yadkhulunna aljanna, la yadkhulunna aljannata, hawatoingia peponi wanawake hao, wala yajidna rihaha, wala hawatoinusa harufu yake ya pepo. Ila ghairi dhalik min aluqubat, na sio kuwa hayo katika adhabu allati ambazo yuadhabu ahluha, ambao wanaadhibiwa watu wake, alaiha, katika adhabu hizo, fi nar, katika moto, waliyadhu billah. Hadhihi ba'du athari almaasi, hizi ni baadhi tu ya athari ya maasi, allati ambayo ala alfardi walmujtama, ambao athari hizo za maasi zinampata mtu mmoja mmoja na katika jamii, fi dunia, duniani, wal akhirah, kadhalika akhirah, na tumetaja zote. Fa alaina bitawbati ila Allah azza wa jalla, ni juu yetu sisi kutubia kwa Allah azza wa jalla, min jamii dhunubi, kutokana na madhambi yote, wal maasi, na maasi yote. Tunamwomba Allah atuafikishe katika hilo. Kisha mwisho akasema Sheikh, wasallallahu li wa lakum husna al-khatima, na ninamuomba Allah mimi na nyinyi mwisho mwema. Na hili ndio jambo la kuomba sana, mtu ajaliwe, atujalie sote Allah mwisho mwema. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.